Yesu n'umwami. Yesu n'umwami.
Igice ca 84.
Mugira mwumvirize ubutumwa bwiza mushikirizwa na Pastor Jackson Nkeshimana.
WhatsApp yiwe ni
76 96 96 96.
Maso y'impwemu.
Sasa unanisikia kwa masikio ya mwili, sasa anza kusikia kwa sauti ya kiroho, kwa masikio ya kiroho.
Uriko uranyumviriza n'amatwi y'umubiri, ubu wumvirize n'amatwi y'impwemu,
Uanze sikia Mungu anasema nini katika maisha yako.
utangure kumva ivyo Imana ivuga mu buzima bwawe,
Uanze kuona Mungu anafanya nini katika maisha yako.
utangure kubona ivyo Imana ikora mu buzima bwawe,
Uanze kusikia imani imepanda.
utangure kumva ukwizera kwaduze,
Uanze kuona mambo ambayo yalikuwa hayajaonekana.
utangure kubona ibitari bwaboneke. Amen.
Nataka imani yako isimame katika neno la Mungu.
Shaka ukwizera kwawe guhagarare mu ijambo ry'Imana.
Uambie Mungu, kwani umesema hivi?
Ubwire Imana kubera ko wavuze uko,
Neno lako linasema kwamba, halafu utakapotia neno hilo,
ijambo ryawe rivuga riti, niwamara gushiraho iryo jambo,
kama neno la Mungu linasema niite nitakuitika.
dufate ijambo ry'Imana rivuga riti nimpamagara ndakwitaba.
Sasa kwa sababu umesema niite nitakuitika,
Rero kubera wavuze uti mpamagara ndakwitaba, ndaguhamagaye.
ninakuita Bwana, sababu umesema
Mwami, kubera wavuze,
hata mtu akiwa na imani chache tu
nubwo umuntu aba afise ukwizera gukeya gusa,
anaweza ambia mlima utoke na uende ndani ya bahari.
ashobora kubwira ati umusozi uranduke uje mu kiyaga.
Kwa hiyo ninaambia mlima wa shida,
Muri ubwo ndabwiye umusozi w'ingorane,
wewe maskini toka,
wa bukene vaho,
wewe sijui tasa toka,
we wasinzi wa bugumba vaho, we wa bukene vaho.
wewe ukosefu toka. Halafu uanze ambia shida kwa mdomo.
Hanyuma ubanze ubwire ingorane n'umunwa.
Sijui kama umenielewa.
Sinzi kunyumva ntawe.
Usimamie kwa neno la Mungu.
Uhagarare ku ijambo ry'Imana.
Jana kuna mtu alikuja kuniona
Ejo hari umuntu aze kundaba,
akaniambia imani yake ambaye haisimami kwa neno.
ambwira ukwizera kwiwe kutari guhagaze ku ijambo, ambarira yuko afise ukwizera ko agiye kurongorwa
Akaniambia kwamba ana imani kwamba anakwenda kuolewa na rais mmoja wa Afrika,
n'umuperezida umwe wo muri gihugu cya Afurika,
na huyo president ni president ambaye anajulikana sana Afrika.
n'uwo mukuru w'igihugu n'umuperezida azwi cyane muri Afurika.
Nikamwambia sasa hiyo ndio imani yako?
Ncamubwira ati uko niko kwizera kwawe.
Lakini sikumuuliza inaandikwa wapi, sababu najua imani lazima iwe ina msingi wa neno.
Ariko sinamubajije aho iri, ko murazi yuko ukwizera kuba gufise ijambo ryishimikijeko.
Nikamuuliza sasa, mbona yule president namjua na mke wake?
Niko mbwira nti kurya mukuru w'igihugu ndamuzi afise umugore wiwe.
Akaniambia wewe usishituke,
Ati aho ntukanguke cyane.
yule mke wake atakuwa Vashti,
Ati ujya umugore wiwe azoba nka Vashiti,
atakataa mume wake,
azokwanka umugabo wiwe, hanyuma umugabo wiwe amwirukane,
alafu mume wake atamfukuza, alafu yule mume atanitafuta mahali nilipo.
hama ujya mugabo azondondera aho nzoba ndi.
Alikuwa ni binti kama wa miaka 50 hivi au 45 hivi.
Yari umwigeme w'imyaka nka 50 cyangwa 45 gutyo.
Alafu yule president wa hiyo nchi ya Afrika ni nchi ya Afrika.
Hama uwo mukuru w'igihugu icyo gihugu cya Afurika ni igihugu cyo muri Afurika.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Alafu yule dada anaishi Bujumbura vijijini,
Hanyuma uwo mwigeme aba muri Bujumbura rurale,
ana imani kwamba yule president atakuja huku
afise ukwizera yuko ujya mu perezida azoza ino
amtafute yule dada amuoe.
amurondera uwo mwigeme amurongore.
Lakini Biblia haijatuambia kwamba imani yetu tutafukuzisha wengine wake afu sisi tuingie.
Ariko Bibiliya ntiratubwira yuko ukwizera kwacu uzokwirukanisha abandi bagore hama twe twinjire.
Sasa hiyo imani, kama ulikuwa na imani ya kwamba utaolewa na mume wa fulani,
Hama ukwizera, niba wari ufise ukwizera ko uzorongorwa n'umugabo wa kanaka, iyo raba ushira.
hiyo weka pembeni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ulikuwa na imani kwamba utaoa mke wa fulani,
Nimba ufise ukwizera ko uzorongora umugore wa kanaka, iyo raba ushira.
hiyo weka pembeni. Twende na imani ya mambo ambayo yanaandikwa kwa neno.
Tugende n'ukwizera kwanditswe hano.
Tunaelewana vizuri?
Turiko turumvikana neza, turatahurana.
Tunaelewana vizuri? Sasa tunakwenda kufanya mambo mawili.
Tugiye gukora ibintu bibiri.
Ninakwenda kukuombea ili utengeneze maisha yako.
Ndagiye gusengera kugira utegure ubugingo bwawe.
Ikiwa kuna jambo ambalo si zuri mbele za Mungu,
Nimba hariho ikintu kitari cyiza imbere y'Imana,
ili Bwana Yesu apate kukusamehe.
kugira Umwami Yesu ashobore kuguharira.
Na atakapokusamehe, tutaingia katika maombi ya pili ya kuita utukufu wa Mungu.
Namara kuguharira, tuca twiga amasengesho agira kabiri yo guhamagara ubwiza bw'Imana.
Sema amen.
Vuga uti amen.
Utukufu wa Mungu ukuishi.
Bw'Imana bukubemwo.
Unajua wakati mtu anaishi katika utukufu wa Mungu,
Urazi ko umuntu aba mu bwiza bw'Imana,
na maneno yake inadhihirisha utukufu,
n'amajambo yiwe avuga yerekana ubwiza, n'indabo yiwe yerekana ubwiza,
na mtazamo wake ni utukufu, na kutembea kwake ni utukufu.
No kugenda kwiwe n'ubwiza.
Bwana Yesu awabariki.
Yesu abahezagire cyane.
Mtu ambaye anataka tumuombee, ambaye anasema kuna neno ambalo si zuri kati ya mimi na nataka nitengeneze mbele za Mungu.
Umuntu ashaka tumusengere, ati hari ijambo ritari ryiza hagati yanjye n'Imana. Shaka gutunganya.
Muhejeje kumviriza ubutumwa bwiza mushikirizwa na Pastor Jackson Nkeshimana.
WhatsApp yiwe ni
76 96 96 96.
Urashobora kandi no kubusanga kuri Facebook yiwe canke YouTube yiwe.
Ukaba wahezagiwe, burungikire n'abandi.